Ili tufanikiwe katika awamu inayokuja ni pombe za kupima. Uholela wa pombe za kupima na uuzaji wa ugoro ni changamoto kubwa. Kamanda Mutafungwa, hutaamini, tumekuwa sisi tunaona bibi zetu ndo wanavuta ugoro, lakini sasa hivi watoto wadogo wanavuta ugoro na ugoro huu wameupa majina. Kwa mfano tulienda na askari wako, nimpongeze bado mkuu wa polisi wa Nyamagana. Tulienda eneo la Mbita tukakuta kuna eneo maarufu sana linalouza ugoro, na ugoro huo umechanganywa na pombe kali ya Kevanti au waini ya Santiana. Kwa mtoto akifika anasema anataka bahasha, bahasha ya Zanzibar au Mombasa. Akisema hivyo askari, katika hali ya kawaida utafikiri anataka bahasha ya kuandikia barua. Kwa hiyo wanaoita Mombasa ni uliochanganya na waini ya Santiana, wanaoita Zanzibar ni huu uliochanganywa na Kevanti. Kwa hiyo lugha hizi pia tufanye vikao kazi na askari wetu wakati lugha na mbinu za uhalifu zinabadilika miongoni mwa watoto na watenda uhalifu. Ni vizuri tukawa na vikao kazi pia vya kuwa tunajaribu kuangalia mwenendo. Lakini kwa Mwanza tuje na kanda ambazo tutakuwa tunaziwekea rangi nyekundu kwa maana ya takwimu zinazotokana na dawati za vitendo vya uhalifu. Alafu tukishaiweka rangi hiyo itatusaidia kwamba tunaitoaje kwa mujibu wa takwimu tutakavyokuwa tunazishusha, na hii itatusaidia sana.